Shahidi wa sita wa upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, Bwana Gerard Ibrahim ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jinsi alivyoshuhudia miili ya watu 18 hadi 20 ikiwa kichakani katika kijiji cha Mpeta mkoani Kigoma. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akitoa ushahidi mahakamani hapo akiongozwa na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala, ameiambia mahakama hiyo kuwa mapigano hayo kati ya jeshi la polisi na wananchi yamesababishwa na mgogoro wa ardhi, na kuongeza kuwa Oktoba 16 mwaka 2018 majira ya alfajiri ilisikika milio ya bunduki zikirindima ovyo katika kijiji cha Mpeta mkoani Kigoma, ambapo wananchi walikimbia na kutawanyika kuelekea maeneo mbalimbali. Amesema katika tukio hilo lilileta maafa kwa watu mbalimbali, ambapo katika mapigano hayo alishuhudia watu wanne wakiwa wamekufa na alishiriki katika mazishi yao, huku wawili akiwa ameshuhudia majeraha yao ya risasi. Mmoja alipigwa mgongoni ikatokea mbele na mwingine alipigwa chini ya tumbo, na marehemu wengine alikuta wameshafungwa sanda kwa ajili ya mazishi, hakuweza kuyaona majeraha walionayo. Ameongeza kuwa madhara mengine yalisababishwa na polisi katika mapigano hayo ni kuchomwa moto nyumba ambayo ndani ilikuwa na watoto wawili wadogo ambao walifariki. Shahidi huyo amedai kuwa katika tukio hilo siku hiyo askari wawili walifariki, ambapo ni Inspekta Ramadhani na Koplo Mudi ambao walinyang'anywa silaha zao, ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kigoma ilifika katika kijiji cha Mpeta. Baada ya kikao walifikia mwafaka kutafuta miili ya askari hao na silaha walizonyang'anywa kwenye tukio hilo na kurudisha amani. Ameongeza kuwa katika kipindi cha msako cha kutafuta silaha hizo alifika katika kichaka kimoja na kukuta miili ya watu inayokadiriwa 18 hadi 20, ambapo katika kutafuta walifanikiwa kupata mwili wa Inspekta Ramadhani na bunduki moja na bastola moja ikiwa imetumika risasi moja. Amesema katika zoezi hilo aliteuliwa kumpeleka naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega kwenye eneo la tukio, ambapo naibu waziri aliongea na wananchi na kuambiwa amewaletea salamu kutoka kwa Rais Magufuli, ambapo aliambia watoke mafichoni kurudi kwenye makazi yao na waendelee kufanya kazi. Baada ya kuisha kwa kikao hicho walirudi, yeye alipewa kazi ya kurudisha amani iliyopotea, kuvitawanya vikosi vya vurugu. Wakili Kibatala alimuuliza shahidi huyo kwamba je, Zitto alipewa taarifa na nani juu ya matukio hayo? Ambapo alijibu alipewa taarifa na watu wengi baada ya kuona hawana msaada. Na ni nani alimwambia Zitto amepewa taarifa? Ambapo alijibu aliambiwa na wananchi wenyewe wakati wakitafuta silaha. Alipoulizwa ni kwamba kuna uthibitisho gani kwamba yeye anatumiwa na serikali, amedai kuwa ana barua ya uthibitisho aliyomwandikia mkuu wa wilaya, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, waziri wa mambo ya ndani, kwa ajili ya kuomba malipo ya gharama alizotumia wakati wa operesheni ya kutafuta silaha na kuleta amani katika kijiji hicho cha Mpeta. Aidha, akihojiwa na wakili wa upande wa mashtaka, wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, shahidi huyo alidai kuwa kazi ya uchunguzi aliifanya kwa uaminifu mkubwa, ikiwamo kukopa fedha ili kukamilisha shughuli aliyopewa, na mpaka sasa hajapewa kiasi chochote cha fedha ambacho aliahidiwa baada ya kumaliza kazi hiyo. Anadai kiasi cha shilingi milioni 15. Alipoulizwa kwa nini alichaguliwa yeye kwenda kijijini hapo kutuliza ghasia, alidai kuwa hakuna polisi yoyote aliyekuwa akithubutu kwenda isipokuwa askari mmoja tu ambaye hakumtaja jina lake. Jumla ya mashahidi wawili wa upande wa utetezi wameweza kutoa ushahidi katika kesi hiyo ya jinai namba 327 ya mwaka 2018 yenye mashtaka matatu ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe. Hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 3 mwaka huu. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.